Mm.
Inawezekana kabisa viral ikawa negative kwa kutumia ARV.
Mm. Mm.
Umeona eh?
Kwa miaka mingapi? Aliniuliza hilo swali
Kwa sababu dada,
Profesa Mgaya aliniuliza hilo swali, waziri wa afya. Sawa, nikamuuliza hebu nithibitishie kwa muda gani? Alafu mi nikampa mtu wa Uingereza ambao kala miaka 20 bado ni positive, ule mstari una react.
Sio wote, na tumesema iwapo unafata masharti vizuri.
Mm.
Ehe.
Masharti vizuri ni kula dawa kwa wakati.
Ehe.
Sharti vizuri la kwanza.
Kula dawa kwa
Sharti la pili, asiwe na mapenzi wapya, kwa maana asiingize virus wapya.
wapi, asiingize maambukizi wapi.
Sharti la tatu
Sharti la tatu ambalo anataka kabisa yaani afate ile masharti, chakula chake anachokula, vyakula ambavyo ni balanced diet, hivi vya kawaida,
kama kipi? Chakula cha kwanza, cha kwanza si ndio kipi jamani? Si mnatusema jamani, chakula hichi, chakula hichi. Kwa mimi napenda kula ugali na maharage, si chakula kingine. Ikitokea mhm mm
mboga za majani, si ndio? Vyakula vya carbohydrate, protein kidogo, vyakula vya calcium, vyote hivyo natumia.
mm mm
Na kingine kufuata zile chanjo zinazoambiwa.
mm.
Kwa mfano, mgonjwa anatakiwa apate chanjo ya hepatitis B, kwa sababu inaonekana wengi akishakuwa na hili tatizo kwenda kwenye kupata shida hepatitis ni kubwa kwenye ini.
Chanjo zipi? Mhm mm mm
Kwa hiyo anatakiwa apate zile chanjo ambazo tunazitoa
mm. Ili awe salama.
ili awe salama. Umeona?
Mhm
Kwa hiyo kama unavyosema, kuna mwingine katumia miaka 20 na mwingine katumia siku 10, miaka 10 hadi 14, ukashangaa inakuwa inasoma negative.
mm
Na ukienda kwenye viral load unakuta kweli inasoma zile, kwa sababu huyu mimi mara mwisho tumeenda kucheki viral load na sister ilikuwa 55, ilikuwa 55.
mm mm
Kwa hiyo ina maana hatujacheki ndani ya miaka mingapi, hata 6 hata 7 imepita. Na maana sasa tukienda kucheki inaweza kawa hata 0.
mm mm. Kuna mtu kwa taaluma yako hali kabisa ARV miaka 2.5 anaweza kawa na virus kiwango gani kwa uzoefu wako?
Wengi kwa uzoefu wangu ni wengi, kwa sababu kila siku wanazaliana.
Mm. Kama si ndio, kama wangapi?
Tunawaona sisi, tunaweza tukapima viral load, mtu akawa na wadudu mpaka 10,000 mpaka wangapi?
Mm. Twende taratibu, kwa uzoefu wako inakuwa ni wangapi?
Sasa labda nifanye research, kwa sababu wale wanaorudi, mimi kazi yangu akirudi majibu kule naandika, nasoma tu makali, labda ndio naangalia, nikiona huyu ana wengi niangalie. Na sasa
Una miaka mingapi unafanya kazi hiyo ya kujaribu kuwahudumia wagonjwa?
miaka 16.
Saa 16 una jibu la mtu wa mwaka mmoja miwili.
Sasa siko kwenye kitengo hicho, umeelewa? Kitengo hicho nilikaa miaka 6. Mimi nilikuwa na daktari kabisa wa CTC. Wakati ndo naanza anza dawa, mimi ndo nilikuwa sana. Kwa sasa hivi tu niko general. Kwa hiyo lakini na idea, maana kwamba nikitaka hiyo research na huyu mgonjwa wa miaka 2.5, ina maana tumpate mpya na yeye ajui maambukizi kayapata lini.
Mm. Mm.
Kwa sababu wengi unaowapata hajui maambukizi kayapata.
Mm. Mm. Mm.
Na ukiangalia hata kwenye mitandao huko sasa kila kitu una Google, unaweza ukasoma HIV ikoje.
Mm. Mm. Mm.
Sawa? HIV sasa hivi mtu anaweza akapata leo ikaanza kuonyesha hata ndani ya miaka 10.
Mm. Mm.
Lakini zamani ilikuwa miaka 3 mpaka 4 mtu anafanyaje? Kuonyesha dalili.
Mm.
Tena wameeleza kabisa kwenye nani, wamesema kwamba je, nitajijuaje kama nina HIV?
Mm. Mm.
Wakasema ni kitu kigumu sana kujijua.
Mm.
Vinginevyo huwa unafanya check up zile za mara kwa mara.
Mm.
Unaweza kujigundua.
Mm.
Kwa hiyo ni ugonjwa ambao uko silent.
Mm.